Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mimi ni Pastor Dickson Cornel Kabigumila, rafiki yako ambaye umekuwa ukiniona YouTube, WhatsApp, Facebook na kwingine, na umekuwa ukijengwa na mafundisho ambayo nimekuwa nikikuletea. Nina jambo la baraka ambalo nataka nikushirikishe mapema sasa. Jambo la kwanza, ninakuomba kama ni mtazamaji tu YouTube na hujasubscribe kwenye channel, naomba subscribe tafadhali. Naomba subscribe ili kila video mpya ikiingia uweze kupata notification. Lakini mbili, na kujulisha kwa habari ya kongamano kubwa la siku 4 tunalokwenda kufanya Dodoma mjini. Pale Dodoma, kama unaelekea Mipango, sehemu inaitwa Mnadani. Dodoma, njia ya kwenda Mipango, panaitwa Mnadani pale. Tutakuwa maeneo yale kuanzia kesho Alhamisi asubuhi ile kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ni kambi ambayo ni intensive, ambako unakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Tuna wachungaji 9. Wachungaji waliopo pale, mimi nitakuwepo Pastor Dickson Kabigumila, atakuweko Pastor Ibrahim Amas, atakuweko Pastor Fred Msungu, atakuwepo Pastor James Karekwa, atakuweko Pastor Francis Langula, atakuweko Pastor Michael Sure, atakuweko Prophet Allen Adiel, atakuwepo Prophet Apostle Aston na atakuweko Pastor Lilian Kabigumila. Wachungaji 9 tutakuwa na kambi pale, tunafundisha neno la Mungu. Na ujumbe mkuu wa kambi hii au theme ni mjue Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kwa urahisi. Kwa hiyo ni kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kumbuka ajenda ya siku za mwisho ya Mungu kwa mujibu wa Yoeli 2:27 na 28, Mungu atamimina au atamwaga roho yake katika uso wa dunia na juu ya watu wenye mwili. Na ni zama za Roho Mtakatifu tunazoishi sasa. Wakati giza, mambo yanabadilika, uovu unaongezeka, suluhu ni Roho Mtakatifu na nguvu zake. Na tutakuwa tukufundisha namna ya kutembea na Roho Mtakatifu, kuanzia kumjua, kutembea naye. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia kulijua na kulitumikia kusudi lako. Roho Mtakatifu kwenye eneo la uongozi, Roho Mtakatifu kwenye ishara, ajabu na miujiza, Roho Mtakatifu na huduma, Roho Mtakatifu na uchumi, Roho Mtakatifu na maombi, Roho Mtakatifu na utakatifu, Roho Mtakatifu na afya ya kiungu, Roho Mtakatifu na karama, vipawa na tunda la Roho. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutayakava kupitia session hizi. Ni kuombe kwa moyo wa upendo. Kama uko Dodoma, tafadhali naomba tuonane kuanzia kesho asubuhi saa 1 asubuhi. Lakini pia hata kama hauko Dodoma, ila una ndugu yuko Dodoma mjini, una kaka, dada, mama, rafiki, mfanyakazi, yeyote anayekaa Dodoma, natamani umjulishe. Kwa wanaokaa kambini, ada ni shilingi 70,000. 70,000 hii ni ya malazi siku 4, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunamaliza Jumamosi, Jumapili saa 6 usiku. Kwa hiyo siku 4 sehemu ya kulala, hiyo 70,000 na cover. Lakini pia chakula cha siku zote 4, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida hiyo ni hela ambayo ni fair, ada ambayo ni fair kwa ajili ya chakula na sehemu ya kulala. Hatulali kokote, ni sehemu nzuri tu ya kuridhisha na chakula kizuri. Kwa hiyo tungetamani kushiriki. Lakini kama unatoka, unasoma, unakuja kama mtu wa day, unaruhusiwa kuja tu. Kama utabeba sadaka tu kwa ajili ya kusapoti kambi hii, karibu. Lakini hata kama una sadaka, we karibu, njoo ujifunze, njoo uwe baraka. Kongamano hili ni la watu wa makanisa yote walioko Tanzania. Unaweza ukafunga safari kutoka Iringa ni masaa 4 tu, kutoka Singida ni masaa 3, kutoka Tabora ni masaa 7, kutoka Dar es Salaam ni masaa 7 hadi 8, kutoka Morogoro ni masaa 4. Kwa hiyo inawezekana unatazama Morogoro, Arusha masaa 6 tu, Moshi masaa 7 huko Dodoma. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa hujui, una taarifa hizi, lakini ndio tayari nishakujulisha sasa. Njoo. Kati ya vitu ambavyo Mungu atatufanyia, tutaogelea katika maarifa ya neno la Mungu kwa kina. Lakini kubwa zaidi, wagonjwa watapona, Waliofungwa watafunguliwa, walioonewa na adui watawekwa huru. Hata kama ulionewa miaka mingi, matasa wataitwa akina mama tena, watazaa na kuitwa akina mama. Ndoa zenye shida Mungu atazirekebisha. Kila changamoto itapata suluhu. Hii nguvu ambayo tunaitumia kwenda kwa manabii wa uongo, wataabishaji, wahuni, wauza maji, wauza chumvi, wauza, njoo kwa Yesu na nguvu zake. Njoo ukae chini ujifunze, alafu tuone kama kuna tatizo litakushinda. Unafanya kazi haziendi, vitu vimekwama, mambo hayaendi. Huu ndo muda, ndo majira sahihi ya Roho Mtakatifu kudhihirisha nguvu zake. Mawasiliano kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kuhusu kambi hii 0759 50 89 33. Halafu namba yangu mimi ni 0655 46 66 75. Nitafurahi kukuona kambini, nitafurahi kukuona uso kwa uso, nitafurahi kuona ukijifunza, nitafurahi kuomba na wewe. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Tukutane Dodoma. Dodoma, moto umewaka.